Ibada na sadaka vinakwenda sambamba. Maombi na sadaka vinakwenda pamoja. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 30. Sadaka inaleta urejesho. Mahali ambapo pana mauti, pana njaa, pana dhiki, pana tabu, kupitia sadaka Mungu huondoa. Soma habari za mjane wa Sarepta. Yule mama anamwambia nabii Elia, nimebaki na kibaba cha unga, nataka nitengeneze konzi nile mimi na mwanangu halafu tufe. Maana yake huyu mama alikuwa anakabiliwa na kifo mbele yake. Nabii Elia akamwambia mama, nitengenezee mimi kwanza, mtumishi wa Mungu, nile. Yule mama shingo upande akaenda akatengeneza ule mkate akaleta. Mtumishi wa Mungu alipokula, Biblia inasema pipa la unga, kile kibaba cha unga ndani ya pipa kikwisha, na kale kachupa kama mafuta hayakwisha, miaka 3 na miezi 6. Mungu wetu ni utoshelevu wetu. Baba, mama, utakapomtolea Bwana sadaka ndani mwa maombi haya, yeye atakuwa utoshelevu kwako. Wakati wengine wanalia, wewe utakuwa unacheka. Wakati wengine wanahuzunika, wewe utakuwa na furaha, kwa sababu fadhili za Bwana ni za milele, zitakuwa kwako. Baadaye yule mtoto wa yule mama, baada ya miaka kadhaa, yule mtoto akafa. Yule mama akaenda kwa Elia akamwambia nabii, mwanangu kaugua ugonjwa akafa. Tunamuona mtumishi wa Mungu anamwambia, baba, umenileta katika nyumba ya huyu mjane ili dhambi yake ikumbukwe. Kumbuka Mungu amenilisha, kumbuka Mungu amenitunza. Bwana tenda muujiza. Elia akaomba juu ya mtoto aliyekufa na yule mtoto akafufuka. Jioni ya leo ndoa yake ifufuke, biashara yake ifufuke, huduma yake ifufuke, kazi yake ifufuke. Kwa jina la Yesu pokea ufufuo. Sadaka inafungua vilivyofungwa miaka na miaka. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka 28. Mwanamke Mshunemi. Yule mama Mshunemi mwenye cheo, boss, akamwambia mume wake, mtu huyu ni mtu wa Mungu huyu, naomba tumjengee nyumba, naomba tuweke kitanda, naomba tuweke taa, anapopita katika mji huu aingie kwetu. Wakafanya hivyo mara kwa mara. Siku moja Elisha akamwambia Gehazi mtumishi wake, atendewe nini huyu mama anayetutunza namna hii? Atendewe nini mtu yule anayetunza kanisa? Atendewe nini mtu yule anayetunza watumishi wa Mungu? Atendewe nini? Kwenye kanisa lako kuna watumishi, lakini leo unaweza ukaenda hata kwenye dini kubwa kubwa huko, mapadri, masista, wachungaji, walimu wanaishi maisha fulani magumu, wakati waumini wao hawaangalii. Kama humwangalii mtumishi anayesimama kuichunga roho yako, ukaleta mambo ya akina Hagai, unakimbilia nyumbani mwako, unaiacha nyumba ya Mungu ikiwa katika hali ya kuharibika. Makanisa yote haya lazima yatunzwe na waumini.
Narudia tena, makanisa yote lazima yatunzwe na waumini wake. Msiwapite watumishi wa Mungu. Hawezi kukuta muumini ana magari 5, 6, 7, lakini father wake, sister wake, mchungaji wake hana gari. Anaona sawa. Ni sawa kwa sababu yeye ni kipofu. Wale wanakesha kwa ajili ya roho yako. Narudia, hao wanakesha kwa ajili ya roho yako. Unaonaje unapita kituo cha daradara, nakutana na sister ama padri ama mchungaji anasubiri kupanda daradara, wewe unapita na gari, unajisikiaje? Tuwe na akili. Maana yake nikijiongelea mimi mnasema nataka gari. No, siko huko. Nafundisha habari ya utumishi Tanzania nzima. Unaonaje unakwenda kijijini, mwalimu wako wa darasa la kwanza A, E, I, O, U anakaa kwenye nyumba ya mbavu za mbwa, wewe una gorofa. Yeye ndiye aliyekufanya ukawa profesa, yeye ndiye aliyekufanya ukawa daktari, yeye ndiye aliyekufanya ukawa rais, ukawa mbunge, ukawa mkuu wa mkoa, mwalimu wa A, E, I, O, U. Lakini leo kaangalie maisha yao, ndivyo walivyo hawa baba zetu wa imani, mapadri, masista hawa walitufundisha Mungu yupo, amri 10 za Mungu tukaishika. Si ajabu wengine tungekuwa wachawi au waganga kienyeji, lakini kwa sababu alitufundisha A, E, I, O, U, leo karama kubwa zinaonekana kwetu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.